Habari za wakati huu mpendwa wangu, natumaini ni wazima wa afya. Napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So mpendwa wangu, kama wewe ni designer, kama wewe ni mpenda fashion, kujua mitindo ya aina mbalimbali, basi nakwambia hii ndiyo sehemu yako maalum ambayo unatakiwa kuifuata sasa hivi. Pale ambapo ulikuwa unatamani kuona mishono mikali, mishono ya kisasa kwa muda mrefu, basi mpendo wangu, suluhisho liko hapa TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza, please naomba ubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Kulike, kushare, comment ndiyo kitu cha muhimu sana unachotakiwa kukifanya katika channel yetu hii. Mshono wowote ule ambao umekushika, yani mshono ambao umekutouch kabisa kutoka kwenye moyo, naomba mpendwa wangu uweke alama yako ya like hapo, au pia unaweza kuweka vimotomoto vingi katika comment au vi like sana katika comment yako, kuashiria kwamba mishono niliyoiweka hapa mpendwa wangu utakuwa umeifurahia sana. Lakini pia vile vile mpendwa, tunapokea maoni na ushauri, chochote unachotaka kukizungumza, please naomba weka comment hapo chini ili tujue kwamba mnataka kitu gani. Lakini kama mtakuwa mmekaa kimya, basi moja kwa moja nitajua labda mishono ambayo nimeiweka labda hamjaifurahia au mmeifurahia lakini hamtaki kuweka comment. Kwa hiyo katika comment yako unaweza kuweka vimotomoto au pia unaweza ukaweka vi like hapo, basi moja kwa moja tutajua kabisa mishono yetu ambayo tumeiweka imeweza kuivutia. Vikopakopa, vimotomoto unaweza kuweka katika comment yako ili tujue mishono gani mmeivutia sana. Haya mpendwa wangu, tusipoteze muda, tusiongee sana, twende moja kwa moja kuangalia mishono yetu bomba ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Karibuni sana, tuanze kuangalia mishono yetu pendwa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Tuanze na mshono wetu wa kwanza wa kitenge, ni huo hapo. Lesi iko chini, lesi ipo katika kifua. Nilishazungumza sana kwamba mishono sasa hivi ni lesi. Kitenge inavaliwa na lesi, haitajalisha lesi ni aina gani. Pendelea sana kuvaa nguo zako zikiwa zina lesi. Kama ni designer, design nguo yako ikiwa ina lesi, either chini, either mikononi, either katika kifua. Nguo inakuwa maridadi sana, nguo inakuwa inavutia sana katika ukiweka pambo lolote lile la lesi. Na siku zote huwa nazungumza kwamba mishono ni vile ambavyo wewe mwenyewe utaweza kudesign. Ukiweza kudesign mishono mizuri mikali, basi moja kwa moja wewe utakuwa umeweza kuweza kuandaa mishono mizuri. Kwa hiyo katika designing zako za mishono, please naomba ili swala nazungumzia sana kwa wale ambao ni madesigner wako hapa kwa ajili ya kuangalia mishono bora. Kwa hiyo nazungumzia kuhusiana na madesigner. Kwa hiyo designing nguo ambayo nahisi kabisa hii nguo ina muonekano na mtu hata akivaa, hata akivutiwa nayo anakuwa amevutiwa katika mishono wa aina gani. Lakini pia vile vile nishawahi kuzungumza kuhusiana na swala zima la black color, rangi nyeusi. Lakini hapo tunaiona rangi nyeusi ilivyoweza kushamiri, ilivyoweza kupendeza, lakini pia ameweza kuwekea lesi. Kwa hiyo nazungumza kuhusiana na mambo ya lesi. Lesi imerudi, lesi iko bam bam. Jamani, lesi imekuwa ni moto wa kuotea mbali. Yaani hata ukitaka kuikimbia, lesi inakuja. Yaani ukitaka kusema mimi sitaki lesi, lakini lesi inakuvutia wewe kuweza kuvaa aina ya nguo ya lesi. Haya jamani, mpendwa wangu, mrembo wangu mzuri kabisa, niambie, bado mpaka leo hauna nguo ya lesi jamani? Ah jamani, karibuni sana. Angalieni mishono ya lesi, lakini hakikisha kwamba mwezi huu haukupiti kutokuwa na nguo ya lesi. Jitahidi sana upate nguo ya lesi. Lesi ni nzuri, lesi inavutia, lesi inapendeza sana katika vazi lolote. Haitajalisha lesi ni long dress, haitajalisha lesi ni short dress, ama ni skirt, ni blouse, ni jeans, yani lesi inakuwa inavutia sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, mishono ndo kama hiyo ya white.
Pia nimeweza kuweka mishono ya white hapo kama mnavyoiona. Hiyo ni mishono ya white color, ni mizuri, ameweza kuwekea na maua hapo tunavyoona. Hiyo nguo ni nzuri kwa kweli, nimeipenda, nimevutiwa sana na hiyo nguo. Hiyo nguo hapo tunavyoiona jamani, hilo vazi hapo, mshono mmoja matata sana. Haya, tuangalie vazi hilo hapo jamani, hili vazi ni zuri, ni zuri, ni zuri mno. Ukiangalia maua yalivyoweza kushamiri katika nguo hiyo, lakini pia ni short dress, lesi imeweza kunogesha aina ya nguo hiyo hapo. Tuangalie pia kuna aina ya nguo hiyo hapo, angalia color zilivyoweza kupangiliwa za red, lakini pia nimeweza kuweka mishono ya kawaida. Mishono hii hapa ni mishono tu ya kawaida ambayo mtu yote anaweza kuvaa kwa muda wowote ule na akawa amependeza. Kwa wale ambao hawapendagi mambo mengi, wanapendaka tu kuvaa simple simple, wanaweza kuchagua nguo kama hiyo na ukawa umevaa na umependeza sana. Vazi la wedding, vazi la kitchen party, vazi la baby shower, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukawa umevutia sana katika muonekano hiyo wa vazi hilo. Haya, hapa tunaenda moja kwa moja kuangalia mishono ya kawaida, mishono ambayo haina mambo mengi, white color, lakini pia ni rangi moja nzuri sana matata, imependeza sana hata muonekano wake kuanzia juu mpaka chini, kitenge kimeweza kushamiri, kimeweza kuchukua nafasi yake hapo katika hilo vazi. Haya mpendwa wangu, kuna vazi la aina hiyo hapo tunaloliona, kitenge, lakini pia hiyo kala, ukiangalia maua yake yalivyoweza kushamiri, yameweza kuvutia sana katika muonekano wa hilo vazi hapo tunaloliona. Kuna vazi hilo hapo, nimependa sana hilo vazi jinsi lilivyoweza kumwaga kwa huko chini tunavyoliona, natamani angeweza kusimama tukamuona vizuri zaidi. Haya mpendwa wangu, tuendelee tukaangalie. Kuna vazi hilo, ni vazi la wedding, lakini ni nzuri, limeweza kunogeshwa na nakshi zake tunavyoziona hapo ni nzuri, zimeweza kupangiliwa katika muonekano mzuri, muonekano smart. Kiangalia hapo kuna hiyo nguo ina stone stone, jamani, hizo ni stone stone, lakini huku chini kuna kitambaa chingine ambacho kimeweza kuchanganyiwa. Jamani, vazi ni very nice. Fashion, tuko katika mwendo wa fashion, tuko katika mwendo wa design nzuri za mishono, mitindo yote inapatikana TZ Fashion. Kama tu hauja subscribe, subscribe channel yetu, usipitwe na fashion mpya au mitindo mpya ambayo tunakuwa tunaiweka hapa, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono bomba kabisa ya kisasa, mishono mizuri ambayo mtu anaweza kavaa na akapendeza na akavutiwa katika muonekano wake wa mishono. Kwa hiyo mishono ambayo tunaweka hapa, styling zote ambazo tunaziweka hapa ni styling mpya ambazo zimeweza kutokea. Mimi sina la ziada, nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion. Mishono ipo mingi, mishono ipo ya kumwaga. Tujiachie kucomment, kulike na kushare. Bye bye.